Kikosi cha Geita Queens chenye maskani yake mjini Geita kinachoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara kinakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa mahitaji ya msingi ikiwemo swala la usafiri, chakula kwa wachezaji waliopo kambini pamoja na mishahara, hali ambayo imewalazimu viongozi wa kikosi hicho kutoka hadharani na kuwaomba watu kujitokeza kwa ajili ya kukisaidia na kukifadhili kikosi hicho ambacho kwa sasa kina hali mbaya.
Hali si nzuri sana kwa sababu mpaka sasa tumepoteza michezo mingi tangu tuanze ligi, tumepoteza michezo mingi sana, lakini hii inatokana na kukosa fedha za kuendesha timu, kwa sababu matokeo mabaya pia yanatokana na kukosa fedha za kuifanya timu iwe vizuri. Kwanza kusajili wachezaji wazuri, lakini pia kuwa na mwalimu mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba anaifundisha timu vizuri ili kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo changamoto hizo zinasababisha mpaka sasa tuwe na matokeo mabaya na inapelekea hata sasa baadaye hapo tutashindwa hata kushiriki mechi za nje kwa sababu hatuna fedha za kuendesha timu. Na wakati huo hii timu ni ya wananchi na wananchi wanapaswa kuchangia timu hii, lakini pia tunazo ofisi zetu za serikali nao wanatambua kwamba kuna uwepo wa timu hii ya Geita Queens ambayo inacheza ligi kuu, na tunao wafadhili wakubwa ambao wanafadhili timu zingine kupitia fedha za wananchi, yani mfano kama CSR, watu wa GGM wanatoa CSR ambazo pia zimegawanyika kuendesha timu ya Geita Gold. Hivyo hivyo basi na sehemu hiyo ingechukuliwa ili kuweza kuisaidia timu ya Geita Queens, kwa sababu zile fedha ni fedha za wananchi za kutekeleza miradi mbalimbali kwa maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo sioni sababu ya wadau na serikali yetu kushindwa kumega sehemu ya fungu ili kuweza kuisapoti hii timu ya kike. Sasa sijui sheria hairuhusu, sheria CSR hairuhusu timu ya kike labda kutumia hizo fedha za CSR ambazo ni fedha za wananchi, za miradi ya wananchi, za miundombinu ya barabara, madawati, lakini zimemegwa, zimepelekwa kuisaidia timu ya Geita Gold. Na sisi timu ya Geita Queens ambayo ni timu ya wasichana na ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ya wananchi, imeachwa nyuma. Lakini pia nashindwa kuelewa ofisi zetu, labda mfano halmashauri ya mji ambazo hizi fedha zinaingia pale CSR, sijajua nao wamejipangaje, kwa sababu tumeshafikisha barua mara nyingi sana kuomba support ya kuisupport hii timu ya Geita Queens. Mwisho wa siku timu imekosa kabisa mtu wa kuifadhili, timu imekosa wadau wa kujitokeza kuifadhili. Mpaka sasa tumefikia hatua hii na tumepoteza mechi nyingi, na hata kesho Mwenyezi Mungu tunamuomba sana Mungu atusaidie ili tufanye vizuri zaidi. Wachezaji hawana chakula, wachezaji tunakosa sisi kama uongozi kusafirisha timu kwenda kucheza mechi za nje, kwa sababu tunaposhindwa kusafirisha timu ina maana kwamba tunaenda kwenye vigezo vile vya kushuka, tunaenda kushushwa kwenye daraja. Na jinsi ambavyo tutazidi kushindwa kusafirisha timu kwenda kucheza mechi za nje, hivyo hivyo tutashushwa mpaka tutajikuta tunaingia daraja la kwanza, wakati tumefikia hatua nzuri ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi niombe serikali yetu, lakini pia niombe wafadhili mbalimbali ambao pia wanazunguka ndani ya mkoa wetu wa Geita wajitolee kuisapoti timu ya Geita Queens. Hii timu inahitaji sapoti ili kufanya vizuri zaidi. Ni aibu sana kwa timu kama hii ya Geita ambayo inawakilisha mkoa wa Geita ikose sapoti, na wakati kuna wadau wako ndani ya mkoa wetu wa Geita, wafadhili wako wengi. Sijui huu ni ukatili wa aina gani? Kwa sababu gani naongelea ni ukatili? Kama wanaume wanasaidiwa, inakuwaje wanawake wasisaidiwe? Timu hii ya wanawake ambayo imefanya vizuri, kwa nini tusisapotiwe ili kuiendesha timu ifikie level nzuri? Inapokuwepo timu ya kiume ambayo imefanya vizuri inacheza ligi kuu, lazima iwepo pia timu ya kike ambayo pia inafanya vizuri. Sasa tumeipata Geita Queens, lakini imetelekezwa, haina mwenyewe. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni mwananchi yoyote yule ambaye anaweza akajitoa, akajichangisha, akatoa chochote kile kuisapoti timu.
Sanjari na hayo, msemaji wa Geita Queens ameshukuru kwa baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakijitokeza, huku baadhi ya wananchi wakiomba serikali ya halmashauri ya mji wa Geita pamoja na ya mkoa kuona uwezekano wa kuwapa nguvu wachezaji wa timu hiyo na kikosi kwa ujumla.
Kwa hiyo kwanza kabisa mimi nishukuru Africa Underground, nishukuru Azania Bank na baadhi ya wadau wengine ambao sitoweza kuwataja kwa wakati huu, kujitoa kwa hali na mali kwa kile kidogo walichonacho kuisapoti timu. Mfano Africa Underground ndio waliosababisha timu imefika mahala hapa. Kwa kile ambacho walikitoa, ilisaidia kusajili wachezaji, ilisaidia kuwaweka wachezaji kambini, imewasaidia chakula mpaka hapa tulipo. Kwa kweli tumeishiwa fedha, lakini Azania Benki pia walitusapoti kwa kile ambacho waliweza.
Ilisaidia mambo mengine na kusafirisha timu kwa mechi za nje. Na wale wadau mmoja mmoja ambao walijitoa kwa kile chochote kile walichokuwa nacho, tunashukuru sana kwa sababu waliguswa na kutambua umuhimu wa hii timu ya Geita Queens. Ombi langu kwa serikali yetu, kwa viongozi mbalimbali, ombi langu kwa wafadhili kama GGM, mgodi wa GGM ambao wanatoa CSR. Ile CSR ni sehemu ya fedha ya maendeleo ndani ya maeneo yetu yanayozungukwa na mgodi. Kwa hiyo pia wajadili hili na walione upya, kujadili namna gani wataisaidia hii timu ya Geita Queens kuhakikisha inatoka hapa ilipo ili iweze kufika mbali. Mfano, tunatakiwa kuondoka hapa tarehe 24 kupeleka timu Lindi. Mpaka sasa hatuna hata shilingi moja. Ina maana mechi ya Lindi itabidi tusiicheze, na tusipoicheza tunaenda kushushwa daraja. Je, kwa wananchi wa Geita hii ni historia gani ambayo tutakuwa tumejijengea? Kwa wafadhili wa Geita, matajiri wa Geita walioko hapa, viongozi wa serikali walioko hapa, tutakuwa tumeitengenezea taswira gani mkoa wetu wa Geita kushindwa kuisafirisha timu kwenda kucheza mechi za nje kwa sababu tu kwamba fedha hazipo, wakati fedha zipo na wafadhili wapo. Ombi langu viongozi wetu wa serikali, tunaomba mwashirikishe wadau mbalimbali kutambua na kuona umuhimu wa hii timu ya Geita Queens waweze kuisapoti. Hii timu ni ya watoto waliotokana na mazingira magumu ndani ya mkoa wetu wa Geita, lakini walifanya vizuri mpaka tukafaulu kuingia ligi kuu. Kwa hiyo sasa tusiwaachanize, tutimize ndoto zao. Tunaposhindwa kutimiza ndoto zao, huo ni ukatili wa kijinsia. Tunawafanyia ukatili wachezaji hawa, watoto hawa ambao wameamua kujiajiri kupitia mchezo wa mpira wa miguu ambao ni timu ya kike. Kwa hiyo tunaomba tutimize ndoto za watoto hawa. Lengo letu kubwa tupate fedha za kusafirisha timu kwenda nje, tupate fedha za kuendesha shughuli mbalimbali za kambini kama vile chakula, kuwalipa mishahara, lakini pia na mahitaji mengine.
Naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Otto. Ni mdau wa michezo wa Geita. Kiukweli inatia mashaka kwa hawa viongozi wetu kwa jinsi walivyoichukua na wanavyoipeleka hii timu. Kwanza kabisa niwapongeze hawa dada zetu kwa juhudi ambazo wamezionyesha kwa kucheza mpira mpaka kujikuta wamepanda daraja na wamekuwa sasa wanacheza Super League. Lakini nisikitike kwamba timu hii inaitwa Geita Gold Queens. Geita Gold Queens, lakini viongozi wanaikwepa kuihudumia. Ni jambo la aibu na ni hatari sana. Lakini nafikiri hii ni kwa sababu tu ya mifumo mibovu ya uendeshaji wa michezo kwenye eneo letu. Kwa mfano, kuna kanuni zinaelekeza kwamba kila timu iliyoko ligi daraja kuu ambayo iko Super League lazima iwe na timu ya wanawake. Sasa kama iwe na timu ya wanawake, hii timu mbona sasa inaonekana kama vile haieleweki iko na nani? Kiukweli viongozi wajitokeze na wafanye utaratibu timu hii ipate ufadhili. Na ufadhili maanake hata Geita Gold yenyewe imekuwa na mambo ya kiujanja ujanja. Geita Gold ya wanaume, Geita Gold ya wanaume kwa miaka yote imekuwa inaendeshwa na mfumo wa CSR, itengeneze mifumo mizuri ya kutengeneza mfadhili au mdhamini. Kwa mfano Geita GGM amekuwa anaingia hapa, anaingia kama mdhamini, lakini hafanyi udhamini. Maana mikataba yake yote imekuwa haionekani kwamba hivi anadhamini kiasi gani na thamani yake ikoje, haieleweki. Lakini imekuwa inajiendesha kwa mfumo ambao haueleweki eleweki. Inafanya vizuri sasa hivi, lakini baada ya muda fulani inaweza ikafika hapo mbele kidogo ikashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu, wito wangu ni kwamba hawa wanatakiwa hii timu waijali na waitengenezee mfumo, iingizwe sokoni ili iweze kupata mdhamini na iweze kucheza. Maanake hao watoto wanacheza timu, wanacheza mpira mzuri na juzi tumeona wameitwa kwa timu ya taifa. Hawa watu wana uwezo na wana vipaji. Na mwaka huu wanasema ni kipindi cha mama. Sasa mama, alafu watoto wa kike wanatelekezwa, manake nini? Manake ni kwamba hawa watoto wa kike wapewe shavu ili kusudi waweze kwenda kufanya mambo ambayo ni ya kufikia ndoto zao na wafikie malengo.